Hii mechi haitaki uchambuzi, hii mechi haitaki utaalamu, haitaki maneno mengi. Hii mechi inataka roho mbaya, inataka wanayanga tunuie jambo zito kwa Mamelodi.
Sasa tulianza kutembelea tawi letu la Elite kule na sasa tumefika kwenye tawi la Gerezani Kariakoo, tukiwa tumeambatana kabisa na msemaji, semaji la dunia, semaji la wasemaji Afrika. Na kabla sijamkaribisha semaji, naomba kwanza nimkaribishe mwenyekiti wa tawi.
Mamelodi anakufa afi? Anakufa. Mamelodi anakufa afi? Anakufa. Sisi ndo Yanga. Sisi ndo Yanga. Asanteni sana ndugu zangu wananchi, nashukuru kwa umoja wetu na tuendelee kushikamana mwanzo mpaka mwisho. Safari hii nasema kieleweke kabisa, mpaka kiongozi wetu wa ngazi ya juu kabisa ameamua kuvunja mguu wake mguu kwa mguu kuhakikisha kuja kwetu sisi kabisa wananchi, alimradi kuhakikisha tunaimarisha nguvu zetu, tunahamasika wote, tunakuwa pamoja kwenda kuishangilia timu yetu na kuzidisha hamasa dhidi ya timu yetu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo nimkaribishe kiongozi wetu ili aweze kutupa nasaha zake mbili tatu. Karibu mheshimiwa.
Hapa gerezani nimeambiwa ni tawi la watoto wa mjini.
Watoto wa mjini. Ndio.
Na hii kazi ya Jumamosi tarehe 30 tunaifanya kimjini mjini.
Kabisa kabisa.
Wameshazungumza mengi, sijui timu kubwa sana Mamelodi, sijui nini na nini, lakini tunataka tuwaonyeshe kwamba Yanga sisi wenyewe ni watoto wapi, na Jumamosi tutaifanya kazi kimjini mjini.
Ndio. Ndio. Watoto wa mjini. Sana kabisa.
Tupo kwenye uwanja wetu wa nyumbani na tuna kila sababu ya kwenda kuimaliza hii mechi hapa hapa nyumbani.
Ndio. Kabisa kabisa.
Safari hii tumesema tutembelee matawi yetu yote kadri tutakavyojaliwa kuyatembelea.
Asante sana kiongozi.
Tayari uongozi umeshawatangazia viingilio, hasa kule eneo la mzunguko ni bure.
Ndio. Kabisa kabisa. Asante sana. Yanga, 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 Yanga.
Hawa rais wetu wa timu hataki kuitumia mechi hii kumaliza shida za Yanga. Anataka mechi hii sisi wana Yanga tukaiheshimishe timu yetu
Kabisa.
tukajae kwa wingi, tukaisupport timu yetu.
Ndio.
Jumamosi ni mkesha wa kuamkia Pasaka Jumapili. Najua wananchi wengi watakuwa mko bize kuwaza pilau Jumapili. Kwa hiyo hatutaki hela yenu ya pilau mtuletee pale Benjamin Mkapa.
Asante sana kiongozi.
Tunataka nyie mje free pale, muingie, mjae, tushangilie, tushinde, kesho tukale pilau tukiwa na furaha.
Ndio.
Ndio
Wananchi!
Kwa hiyo natembea tawi kwa tawi, lengo ni kuwakaribisha. Lakini lengo namba 2, hii mechi ni kubwa na ni ngumu.
Ndio.
Lakini jambo lolote kubwa na gumu Yanga huwa tuna namna yetu ya kuliendea. Hii mechi haitaki uchambuzi, hii mechi haitaki utaalamu, hii mechi inataka roho mbaya.
Kabisa kabisa. Sema mwenye, sema sema semaje, sema.
Narudia kulisema hili kwa sauti.
Ndio.
Narudia kulisema hili kwa sauti kubwa kabisa na ujumbe mwapelekee wenzetu. Hii mechi haitaki uchambuzi, hii mechi haitaki utaalamu, haitaki maneno mengi. Hii mechi inataka roho mbaya. Inataka wanayanga tunuie jambo zito kwa Mamelodi. Na hii kazi watoto wa mjini mnaiweza. Uongo kweli? Uongo kweli? Hamwezi kuwa mko mjini mkashindwa mambo ya mjini. Sasa uongozi unataka watoto wa mjini muibebe hii mechi kimjini mjini.
Asante, imeisha hiyo.
Tunataka sisi tuimalize mechi hapa hapa nyumbani.